Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, kama wewe ni shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na ukategemea kwamba CAF wataweza kuibeba Yanga na kuingia moja kwa moja kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu Libya haikumaliza ligi, basi jua kwamba hilo suala halitawezekana. Baada ya siku ya jana CAF kuweka wazi kwamba Tanzania haitawakilishwa na timu nne kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Sasa ni rasmi, michuano ya CAF Tanzania itapeleka timu mbili tu baada ya Libya kuorodheshwa katika nchi zitakazopeleka timu nne. Mabingwa wa nchi Simba Sports Club wao watakiwasha katika michuano ya CAF Champions League, ambapo Namungo FC wao watawakilisha katika michuano ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho maarufu kwa hapa Tanzania tunaliita hivyo. Hivyo kwa upande wa Yanga walikuwa wanategemea kwamba huenda wakapewa nafasi kwa sababu Libya hawajamaliza ligi, lakini CAF wameiorodhesha. Hii hapa ni orodha ya ligi za nchi ambazo zitapeleka timu nne kwenye michuano ya kimataifa Afrika, yaani mbili ligi ya mabingwa na mbili kombe la shirikisho. Nchi ya Morocco itapeleka timu nne, Misri itapeleka timu nne, Tunisia itapeleka timu nne, DR Congo itapeleka timu nne, Algeria itapeleka timu nne, Afrika ya Kusini itapeleka timu nne, Zambia itapeleka timu nne, Nigeria itapeleka timu nne, Guinea itapeleka timu nne, Angola itapeleka timu nne, Sudan itapeleka timu nne pamoja na Libya. Hizo ndio nchi pekee ambazo zitapeleka timu nne. Zingine zote ambazo zimesalia zenyewe zitapeleka timu mbili tu, kama ambavyo kwa upande wa Tanzania ambapo tutawakilishwa na mabingwa mara tatu mfululizo Simba Sports pamoja na Namungo. Kama ulitegemea kwamba Yanga watashiriki michuano ya kimataifa msimu ujao, basi jua kwamba hilo jambo halipo. Hivyo ni kupambana msimu huu na Ligi Kuu Tanzania Bara na pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup ili waweze msimu ujao waweze kufika kule ambapo wanapahitaji. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.